MuPhilip Media, Injili kwa wote.
Mtazamaji mpendwa wa MuPhilip Media, ni adhimisho la misa takatifu katika Dominika ya nne ya Kwaresma, ikiwa ni Dominika ya Miito Mitakatifu, kutoka katika parokia ya Pande Msakuzi, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ambapo adhimisho hili la misa takatifu linaongozwa na Baba Paroko msaidizi wa parokia ya Pande Msakuzi, Father Joseph Nkusi, ambaye ndiye anayeadhimisha adhimisho hili la misa takatifu kutoka hapa Pande Msakuzi, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Nikualike wewe mtazamaji wa MuPhilip Media uweze kuungana nasi katika adhimisho hili la misa takatifu ili tuweze kuinjilisha pamoja, tuweze kumshukuru Mungu, tuweze kuungana na taifa la Mungu kuadhimisha Dominika hii ya Miito Mitakatifu, ambapo Baba Mtakatifu Francisco ametuhuisha kuhakikisha kwamba tunaombea miito na tunatengeneza miito ili watendakazi ndani ya shamba la Bwana wazidi kuongezeka. Karibu sana, mimi ni Filipo Josephat na hii ni MuPhilip Media inakuletea adhimisho hili la misa takatifu. Karibu sana mpendwa mtazamaji kwa kusubscribe, kushare na kucomment katika tunda hili la uinjilishaji. Karibu sana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Aweze kufanya vizuri. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kumwombea marehemu Lawrence Beda, imeombwa na Edita Beda. Kumwombea marehemu Alois Musa Vimoi, imeombwa na mtoto wake Benedikta. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Wapendwa familia ya Mungu, tunaadhimisha Dominika ya nne ya Pasaka. Dominika hii inafahamika kama Dominika ya Kristo Mchungaji Mwema, lakini pia inafahamika kama Dominika ya Miito. Tunaalikwa wote kumtegemea Mungu kama mchungaji wetu. Tuseme kwa pamoja kama Mfalme Daudi alivyosema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Lakini pia tunaalikwa leo kuombea miito ili Mwenyezi Mungu ainue, aite vijana wenye hamu na shauku na kiu ya kumtumikia katika shamba lake. Baadaye tutapata nafasi ya kumsikiliza sista ambaye atatuhamasisha juu ya miito ya utawa. Kwa hiyo niwaalike tuzidi kulikumbuka kanisa letu kwa kuliombea.
Philip Media, Injili kwa wote.